Bwana Yesu makofi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii ya kuwepo hapa siku ya leo tena, na imekuwa ni kipindi cha mwezi mmoja nafikiri sijawepo kwa sababu ya ile ratiba ya kimaombi ambayo nilikuwepo kule maeneo ya Mang'ola. Namshukuru Mungu ambaye alitutia nguvu na kutupa hiyo neema mpaka tukamaliza. Kuna Baba Matai, na namshukuru Mungu pia kwa kunipa hiyo neema ya kuweza kuomba na Baba. Kuna kitu kikubwa sana kimeshafanyika.
Amen.
Nilirudi siku ya Jumatano jioni kwa neema ya Mungu. Nilikukumbuka sana kwenye maombi ya usiku na mchana. Na nimekuja na vitu vingi sana.
Amen.
Kuna vitu vingi sana Mungu ameshawekeza ndani yangu kwa ajili ya kanisa, kwa sababu mwezi mmoja kukaa mbele za Mungu sio kitu kidogo. Na vitu hivyo ninaomba hekima ya Mungu jinsi ya kuvitoa kwa wakati. Na nilikumisi sana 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 sana. Nimefurahi kuwaona, lakini kuna mambo ambayo kabla sijaenda kwenye neno la Bwana niweze kuyaongea mambo ambayo Mungu ameyaongea. Kama unaweza kuwa na daftari au na sehemu yoyote ya kuandika memori zako, hebu iandae niweze kuyasema haya mambo, alafu tuende kwenye neno la Mungu la siku ya leo. Kuna kitu kikubwa sana Mungu anakwenda kukifanya, lakini haya mambo ni muhimu. Mungu alisema niseme na kanisa. Jambo la kwanza ambalo linakwenda kutokea na limeshaanza kutokea, ni watu wengi sana watakwenda kukengeuka kwa siri. Jambo la kwanza ambalo limeshaanza kutokea na linakwenda kutokea ni watu wengi sana wanakwenda kukengeuka kwa siri. Kwa siri maana yake kuna kukengeuka kwa aina mbili. Kuna mtu anakengeuka kwa wazi, anajulikana kabisa huyu ameshachepuka, huyu ameshakengeuka. Lakini kwa siri ni tofauti, hauwezi kujua. Kwa siri hauwezi kujua. Na hao ndio walikuwa wengi, wengi sana wamekengeuka kwa siri, na wengi sana wanakwenda kukengeuka kwa siri. Watakuwa kanisani, watakuwa wanahubiri, watakuwa wanatumika, lakini ukifuatilia wale watu tayari watakuwa wameshabadilika. Na hiyo ni kwa neema ya Mungu, ni mpaka Mungu aweze kukufunulia ndio utajua. Lakini kwa jinsi ya nje huwezi kujua kabisa kabisa. Hata kama una vipimo gani vya jinsi ya nje, huwezi kujua mtu ameshakengeuka. Huwezi kujua. Maana watakuwepo kanisani tu na huduma zitakuwa zinaendelea, lakini kwa siri, kwa siri. Mimi naongea siongezi. Jambo la pili, watumishi wengi sana wanaenda kuchoka. Jambo la pili, watumishi wa Mungu wengi sana wanaenda kuchoka.
Atachoka kihuduma. Hata kama mtu anatumika, lakini huku ndani, huku ndani ni basi tu wengine walikuwa wanatumika maana wameshaingia kwenye hili jukumu, lakini huku ndani, huku ndani wengi walikuwa wamechoka, hawawezi. Wengine waliacha, wengine wakawa wanaendelea kwa kung'ang'ana, kwa kung'ang'ana. Ngoja nikwambie, hii kazi ukiona kitu cha Mungu unafanya kwa kung'ang'ana, umeshapungukiwa neema. Kuna kitu hakiko sawa. Hii kazi inatakiwa iende kwa neema. Yaani huku ndani unapofanya usikie wepesi, kuna kitu unaona kinakusaidia. Ukishaanza kuona unapata mlima, unapata ugumu, kimbia haraka kwa Mungu, kwa sababu muda sio mrefu unaweza ukajikuta umeachana na hicho kitu. Oh, wengi sana walikuwa wamechoka, wamechoka kihuduma, na bado walikuwa wanaendesha tu huduma zao na makanisa yao, lakini siri ilikuwa kwao. Jambo la pili, matukio mengi ya kutisha na kushangaza na ya kushangaza yataikumba dunia. Matukio mengi na ya kutisha yanakwenda kushangaza dunia. Huu ndo ule mwanzo wa utume. Ndugu yangu, kama una Yesu, shike vizuri, hamna tena siku za mwisho zaidi ya hizi. Kila kitu kilichotabiriwa kimeshatokea. Tatizo tu, majira yakishafika, mwanadamu huwa sikio lake linatiwa uzito. Majira yakishafika, kuna kitu huwa kinakuwa fumbo kwa mtu. Yesu alipoingia Yerusalemu, aliangalia Yerusalemu akawa anasikitika. Anasema, laiti ungejua majira yako yameshafika. Kwa nini yamefungwa machoni penu? Lakini siku zinakuja mtakwenda kujuta. Mji wote utabomolewa, ndipo mtakapojua majira yalishafika, hamkujua. Wanadamu hawaelewi, wanafikiri tuna muda mrefu. Wanadamu wamejisahau. Hizi ndio siku za mwisho, tena zimeshafikia ukingoni kabisa. Matukio yote yaliyotabiriwa, niambie kitu gani kilichotabiriwa kijatokea? Soma Biblia utaona. Matetemeko yameshatokea, njaa imeshatokea, vita mahali mahali imeshatokea, usaliti umeshatokea, upendo kupoa umeshatokea. Ni nini tena tunasubiri? Ndugu mpendwa, kama umeokoka, maana sio kila mtu aliyoko kanisani ameokoka. Naongea na wewe, kama umeokoka, hakikisha uko na Yesu vizuri. Yesu anaweza akaja saa yoyote. Usisikilize huko nje wanaposema. Usisikilize zile injili za kukufanya ujisikie vizuri kwamba unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa. Baada ya kufanikiwa unaelekea wapi? Baada ya kuwa na mali, ya kuwa na hizo pesa unazozihitaji, mwisho wako unaenda wapi? Maana injili ya sasa hivi ndio inayofurahisha watu ya namna hiyo. Njoo utafanikiwa, toa hiki utafanikiwa, njoo ufunguliwe vifungo. Watu hawampendi Bwana, hawako tayari kwenda mbinguni, lakini wanachokitafuta ni maisha yao yawe vizuri. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Hizi ni siku za mwisho, kila kitu kimeshatimia, kila kitu kimeshatimia. Mimi nimemwona Yesu mwenyewe amekuja pale akaongea na mimi. Siongei kitu kwa kutunga. Amekuja pale akaongea na mimi mara mbili. Mioyo ya watu imebadilika, mioyo ya watu ni mizito, haielewi, imelala. Ilinisikitisha sana, ilinisikitisha sana. Mpaka nikawa nawaambia watu, jamani, amkeni, Yesu anarudi. Matokeo yake watu wawili ndio walikuwa wananisikiliza. Nakwambia hivi, sio kila mtu unayemwona kanisani ataenda mbinguni. Tunaweza tukawa tuko hapa hivi tunaangaliana hivi, lakini sio kila mtu aliyoko hapa ataenda mbinguni. Sasa nilikuwa nasikilizwa na watu wawili kule ulimwengu, nikasema hii kitu maana yake ni nini? Wengine huku ndani walikuwa hawapendi neno.
Yaani nikaona watu wengine hawataki neno. Hawataki neno. Wanataka tu kufanya vitu vingine. Alafu wakawa wananiambia mbona kanisa fulani, sipendi kutaja, mbona hao hawana neno na wako tu wanaendelea. Tusiige vitu.
Amina. Amen.
Kama unataka kwenda mbinguni, usiige eti kanisa fulani au huduma fulani au mtumishi fulani, usiige. Sio kila aliyoko stendi anasafiri. Tena asilimia kubwa walioko stendi huwa hawasafiri. Msafiri anaweza akawa amesindikizwa kwa na watu wawili watatu. Wachache ndio huwa wanapanda kwenye basi. Ndio maana stendi mara nyingi huwa kuna watu saa zote, usiku na mchana ukosi watu stendi. Nisikize vizuri. Kanisani huwezi kosa watu siku zote za ibada, lakini sio kila watu wanaenda kanisa. Wanaenda kanisani wanaenda mbinguni. Ni kama stendi. Ni nani anaingia kwenye basi? Ni yule mwenye tiketi. Ishu ya kuwa stendi pale na kulala usiku na mchana haimaanishi kwamba una tiketi. Wale wanawali walikuwa stendi, walikuwa wako kwenye ndani ya uokovu, walikuwa wako kwenye uokovu, lakini walikuwa hawana ukamilifu. Gari ilipoondoka akaambiwa hapana, hapana, hapana. Kweli mmekesha hapa mpaka taa zenu zimezima, lakini hamwezi kwenda. Nikamwambia Yesu tusaidie. Jambo lingine linaenda kutokea, maana sasa nisije hii sio mahubiri yangu. Mungu atakaponipa muda nitaongea vile ambavyo Mungu amevitaka niongee kwa siku za mbele. Kitu kikubwa, angalia uhusiano wako na Yesu. Akirudi sahihi unaenda. Biblia imesema kufumba na kufumbua. Mnazareti huyo hapo. Mmoja anyakuliwa, mmoja aachwa. Watu wawili watakuwa wakilima kondeni, mmoja anyakuliwa. Yesu sio mwanadamu aseme uongo. Haya maneno haya, watu wadhihaki, watu waongee watakavyoongea, lakini yatatimia. Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini hata nukta moja haitaondoka. Yatatimia. Siku moja mtakuwa mnatembea mjini, utaona mwenzako hayupo, mmoja amebaki. Utaona wewe umeondoka, mwenzako amebaki. Ndio unyakuo wewe umekuja. Maana unyakuo utakuwa kimya kimya. Sasa ole wao watakaokuwa wamebaki kwenye hii dunia. Kuna watu wanafikiri dunia ni mahali pao. Hii dunia sio mahali petu. Hapa ni mahali pa kutengeneza mahali pa milele. Ngoja nikwambie, ni bora ulale njaa, ni bora ukose mavazi, ni bora uishi maisha ya shida, lakini ukiwa na tiketi mkononi,
Amina, amina.
kuliko kukaa gorofani, kuliko kuishi maisha ambayo ni unaoyataka lakini hauna mbingu. Na haunaje mbingu? Kuna watu wanajihesabia kwamba naenda kanisani, naenda kanisani. Mbingu haiko hivyo. Namba 3. Namba 4, usaliti mkubwa utatokea hasa kwenye eneo la ndoa. Bado ni moja nimalize niweke pause. Kitu kitakachoenda kutokea, usaliti mkubwa utakwenda kutokea hasa kwenye eneo la ndoa. Kwenye maeneo ya kazi kutatokea usaliti. Kwenye maeneo yote kutatokea usaliti. Usaliti maana yake ni mtu kwenda kinyume na makubaliano. Si rahisi sana mukubaliane jambo na mtu alafu yule mtu afanye kama mlivyokubaliana. Hiyo roho itatenda kazi sana. Lakini hasa kwenye eneo la ndoa, wengi sana wataachana kwenye ndoa. Nisikie vizuri, hasa watumishi wa Mungu. Na nikawa nafuatilia kihalisia baadhi ya watumishi wa Mungu, rafiki zangu naowafahamu, sio chini ya watatu au wanne, wameachana na wake zao, wengine wamewapa talaka na wakasema Mungu amewafunulia wawe wake wengine. Watumishi.
wa madhabahuni, wanahubiri neno la Mungu. Wanasema huyu mke sio wa kusudi, huyu Mungu ameniambia, huyu ndio anayechelewesha huduma. Wengi sana watumishi ndoa zao wanaenda kuachana. Itatokea usaliti mkubwa kwenye eneo la ndoa, hasa kwenye eneo la ndoa. Kwa sababu gani? Shetani anajua hivi, mtu anayemwacha mke wake akaoa mwingine anazini, na yule aliyeolewa na yeye anazini. Kwa hiyo mtu akiachana na mmoja anatengeneza pale wazinzi wanne. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wana vigezo vya kusema hivi. Kwa hiyo nikaona wengi kule. Kitu kingine kinachoenda kutokea, maombi yatakuwa na upinzani sana. Itafikia mahali mtu kuomba nusu saa usipokuwa na neema ya Mungu autoboi. Maombi yataonekana sio kitu cha muhimu sana. Mungu tu afanye vitu tu. Mungu tu afanye vitu tu kwa neema yake. Hakuna haja ya kuomba sana muda mrefu. Na hasa wale waliopotea watakuwa wanasema sisi tunatamka tamka tu, hakuna sababu sana ya kuomba omba maombi ya muda mrefu. Maombi yatapingwa. Yaani watu wataaminishwa kuombewa zaidi ya wao kuomba. Ndio kinachoenda kutokea. Kwamba wewe sio lazima uombe, mimi nitakuombea tu. Usikudanganye. Kama unaenda mbinguni, swala la kuomba ni kazi yako. Kukuombea nitakuombea, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uwe na nafasi ya kuomba. Sijui kama unanielewa. Unanielewa vizuri? Ukiona mahali haufundishwi au uelekezwi kuomba wewe mwenyewe na stamina ya maombi ya muda mrefu, angalia mara mbili. Ukiona mahali hawezi kuomba muda mrefu ni kubabaisha babaisha tu, angalia mara mbili hiyo sehemu. Yaani unaaminishwa mimi nikishakuombea ni mimi tu nitakuombea tu, wewe usiwe na shida. No, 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 no. Yesu hakuweka huo msingi. Yesu anasema ombeni mtapewa. Na kwenye Yohana 17 anasema nawaombea. Kama anawaombea anasemaje tena muombe mtapewa? Si yeye tu angesema mimi nimeshamaliza kazi. Watu ni wavivu. Kama huku ndani nilikuwa naona watu ni wavivu kwenye maombi. Watu wakawa ni wavivu kweli. Mpaka wengine, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona na baadhi ya watumishi sio wa kanisa hili. Yaani wamelala kwenye madhabahu, wamelala wanakoroma. Unajua ukiota ndoto mtu amelala, huyu mtu haombi, ndio tafsiri ya hiyo ndoto. Halo. Tena ukiona amelala anakoroma, huyu ndo ameshazimika huyu. Sasa mmoja wapo mtumishi niliyomuona kule kwenye ulimwengu wa roho alikuwa amelala sio anakoroma, mpaka amekuwa kama amezimia kama amekufa. Lakini ana huduma kubwa. Nikamwambia Mungu nini hii? Mpaka nikasema usije amefia hapo madhabahuni. Nikamwambia angalia, hawaombi watumishi wangu. Na kati ya kitu pia Mungu alikuwa ana hasira nacho Tanzania ni watumishi. Watumishi wako kwenye nafasi. Ni maneno tu, maneno tu, hawako kwenye nafasi. Tena wale wakubwa ndio wameshindwa kuwaamini kabisa. Bora huku chini ndo kuna watu wanainuka, at least ndio jicho la Mungu liko huku. Ngoja nikwambie, kama wewe ni mtumishi, Mungu anaanza kutumia. Tumika vizuri, maana Mungu ndo anayekuangalia Tanzania sasa hivi. Mungu aangalie kule juu. Kule juu Mungu hana tumaini tena, maana wameshafikia mwisho wao. Kwani unamuona nani Tanzania ambaye kwa huku chini Mungu anatafuta huku, anatafuta huku, anaangalia angalia huku na kule anatafuta. Kule juu pameshaharibika.
Na ndio maana sikia nikwambie, usiende kwenye huduma sababu ya wingi wa watu. Nenda mahali kama Mungu amekuongoza uende. Wewe unafikiri ukienda mahali kwenye watu wengi ndio utasaidiwa na Mungu? Mungu hashawishiwi na watu wengi. Wala Mungu sio mdhaifu namna hiyo eti afanye vitu kwenye watu wengi kama kujiletea sifa. No, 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 no. Walikuwa pana watu wengi sana, lakini mwanamke mmoja tu ndo alienda akashika vazi akapona. Kwani wengine walikuwa wanamgusa Yesu apone? Yesu hapendi sifa za namna hii. Sasa Wakristo wengi ni wachanga na Mungu alikuwa anamsha kitu kigumu. Kumbe hivi maana ya kuwa na ufahamu ni nini? Kumbe watu wengi hawana ufahamu kanisani. Nikawa naona watu ni watu wazee, ni watu wazima, lakini Mungu ananiambia hawana ufahamu. Ilibidi nitulie chini nimwambie Mungu maana ufahamu ni nini? Akaniambia maana ufahamu ni hii. Ufahamu maana yake kuwa na tafsiri sahihi kuhusu Mungu katika mambo yote ambayo unayaona. Ndio maana ya ufahamu. Yaani ukipita kwenye pito unapata tafsiri halisi kuhusu Mungu kuhusu lile pito. Ndio maana ya ufahamu. Ukiwa na ugonjwa, ukiwa na jambo lolote lolote utakalo kupata katika lile jambo, upate tafsiri sahihi ya kiungu kwa ajili ya lile jambo, kwa nini limetokea. Hiyo ndio ufahamu. Kinyume na hapo, huyo mtu hana ufahamu. Ndio maana watu wengi wanatafsiri mambo tofauti kwa sababu hawana ufahamu, wanatafsiri kitu negative. Kumbe Mungu anataka uone hivyo, wewe unaona hivi. Katika hiyo shida uliyoipata, ungetakiwa upate ufahamu kuhusu Mungu. Hii shida. Haya ndio watu wengi hawana ufahamu, ila wameokoka. Na kinachokusaidia sikia nikwambie kufanikiwa ni ufahamu. Mtu afanikiwi sababu ameokoka. Mtu anafanikiwa kwa sababu ana ufahamu wa kimungu, anamjua Mungu, ana uwezo wa kumtafsiri Mungu. Mjue sana Mungu ndipo utakapofanikiwa. Sio kujua sana kwenda kanisani. Unaweza ukawa hapa miaka mingi tu, lakini usimjue Mungu. Ninaeleweka? Okay. Sasa hivi vitu nashindwa kuvi define kwa sababu nitachukua muda. La mwisho, ili niende kwenye neno la Bwana. Jambo la mwisho naenda kutokea, roho ya uzinzi itakuwa na nguvu na vituo vya ukahaba vitakuwa vingi, sehemu zao za kujiuza. Nilikuwa nakiona hicho kitu. Spirit of immorality, roho ya uzinzi ilikuwa imemwagwa, watu walikuwa wamejaa uzinzi. Biblia inasema wana macho ya uzinzi, yaani watu walikuwa wamejaa uzinzi. Tamaa inawaka mpaka mtu anashindwa kujielewa, anasema inakuwaje nimeokoka lakini hii nguvu inanipelekesha namna hii? Na wengi iliwashinda. Asikiaye na afahamu. Naongea na mtu, wengi walishindwa. Ngoja nikwambie, hiyo roho haijalishi una ndoa au una ndoa. Unanielewa? Haijalishi umeoa, haijalishi hujaoa, haijalishi una ndoa, haijalishi una ndoa. Ilikuwa imemwagwa kwa kiwango cha juu, watu wakashindwa kujicontrol, wakakosa ile self control, wakawa wamekuwa tu free. Mpaka wengine niliwaona. Anyway, ingekuwa ni mtumishi ambaye sijakutana na vitu vingi, ningeropoka vitu vya ovyo sana. Vingine nitakupa siku nyingine. Amina.
Sasa Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Mtamani Yesu kuliko kitu kingine. Amen. Mtamani Yesu kuliko nini? Kitu kingine. Maana kuna tamaa inakwenda kuachiliwa ambao watu watashindwa kustahimili. Na naomba leo ikiwezekana walimu wa watoto wabaki tu ndani na watoto kama mtatu. Nilitamani neno la leo liwe mtu asipitwe hata mmoja. Amen.